Na leo nimekuja katika uzinduzi wa serikali za mitaa, kwa huku mnasema vitongoji au vijiji. Leo asubuhi tulikuwa tuna uzinduzi wa kambi ya vijana, kufunga kambi ya vijana. Kuna vijana ambao walikuwa wamewekwa kambini kwa siku 4 na ambao wamepewa mafunzo kwa minajili ya kuja kusimamia na kuhakikisha CCM tunashinda. Ndugu zangu, nataka niwaambie, CCM siku zote huwa tuna michakato tofauti na vyama vingine. Vyama vingine kwa sababu hawana wagombea, kwa hiyo wao hawana mchakato, na ndio maana kama walivyosema watangulizi wenzangu, katika vijiji 12,000 wao wamesimamisha 30%. Maana yake nini? Ile 30% wameokota okota kwa sababu hawana watu. Lakini sisi tuna michakato. Lakini ndani ya michakato sasa hivi tumeshasimamisha wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kama tulikuwa tuna wagombea ambaye anaitwa Ashura, anaitwa Zuberi, anaitwa Josefu, sasa hivi wagombea tulionao ni wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hivyo ndugu zangu, kama tulikuwa tuna makundi inabidi tuyaache. Kundi letu ni moja ambalo ni Chama cha Mapinduzi. Na ninachotaka kuwaambia wana Iramba, mna bahati sana. Mna bahati sana kwa sababu mna kijana wenu. Mimi nasema ni mdogo wangu kwa sababu kiumri na mzidi. Mwigulu Nchemba ni mdogo wangu. Kama ni umri, amefikia umri sasa hivi bado ni kijana, maana ukimtazama ni kijana, na kama ni msomi basi amefika chuo kikuu. Itakuwa ni kitu cha ajabu kumuondoa mtu ambaye amefikia katika matazamio useme utafute mtu mwingine. Maana nikitazama tu kwa watu jinsi mlivyo, uchaguzi wa serikali za mitaa umeshashindwa. Naamini kama kutakuwa kuna wagombea wa vyama vingine, basi ni wale wa kuokoteleza okoteleza, na ambao labda wametoka wameshindwa huku CCM, basi wamekimbilia upinzani, kitu ambacho tunaamini wao ni mfamaji, aishi kufanyaje?